Mimi naitwa Deodatus Nyoni, wakili wa serikali mkuu. Pamoja na mimi nilikuwa na wakili Selemani Mtibola, wakili wa serikali mkuu. Nilikuwa pia na Ayubu Sanga, wakili wa serikali, pamoja na Kevin, mawakili wa serikali. Ukiliangalia au ukiangalia maombi ya kibali leo yalikuwa na sehemu tatu. Yalikuwa na sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa na hayo mapingamizi ya awali, alafu ilikuwa na sehemu ya pili kibali chenyewe, na kulikuwa kuna sehemu ya tatu ya maombi ya wenzetu ambayo waliyaongeza wakati wa usikilizaji wa kesi ya kuomba mchakato mzima huu wa uchaguzi usimame, yani kama injunction, ili tusiendelee na huo uchaguzi. Kwa hivi ukiangalia mizizi jinsi ilivyokuwa imewekwa ilikuwa katika hiyo sehemu tatu. Sasa tukianza na ile sehemu ya kwanza ya mapingamizi ya awali, sisi tunaamini kabisa mapingamizi ya kwetu ya awali yalikuwa ya msingi, kwa sababu pingamizi la kwanza tulikuwa tunaona kabisa wana njia mbadala, lakini mahakama tunaheshimu maamuzi ya mahakama, kwa sababu mahakama imesema kilicholetwa katika maana kwa first stage kwenda kwenye second stage ya leave, afu na baadaye stage ya judicial review kiko sawa sawa. Hayo ndio maamuzi ya mahakama. Na kulikuwa kuna pingamizi la pili ambalo lilionekana wazi. Kulikuwa kuna paragraphs au aya kama 10 hivi ambazo sisi kama serikali tuliziona zina shida kutokana na kiapo chao, kwa sababu kiapo chao kilikuwa hakiendi sambamba na amri ya 19 ya sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai. Lakini mmeona mahakama imeona paragraphs kama 4, imeona paragraphs ya 10, ya 15, ya 17 na 19 kama zilikuwa na shida katika maana zimekuwa expunged, tumeona wote. Na kuhusiana na pingamizi la tatu na la nne, mahakama imeona kama pingamizi la tatu halieleweki kwa jinsi ambavyo imeeleza mahakama, imesema halieleweki, na pingamizi la nne imesema halina mashiko. Lakini sisi kwa upande wetu tunaona kabisa yale mapingamizi, ukiangalia jinsi yalivyo katika maana ya pingamizi la tatu na la nne, unakuta moja kwa moja jinsi yalivyo. Unavyokuwa unatengeneza kiapo chako, lazima kile kiapo chako kiende kikathibitishe maelezo uliyoweka kwenye statement yako. Kwa hivyo mahakamani haya ni mambo ya kawaida, unaweza ukaomba hivi na kinapatikana hiki. Kwa hivi na sisi kwa sababu ni watu tunaokwenda mahakamani katika maana ya mawakili, tuna uzoefu na maamuzi ya namna hii. Na tukiangalia sasa kwenye maombi ya leave ambayo ndo yaliokuwepo yanatakiwa kufuatwa baada ya yale mapingamizi ya awali kuondoka, kuna vitu vitatu ambavyo mahakama imeangalia. Kitu cha kwanza kilikuwa ni promptness, yani ile ku abide with time. Walionekana wenzetu wamekuja mapema mahakamani na kulikuwa hakuna mabishani kuhusiana na ile, hata na sisi tuliona wamekuja mapema. Kulikuwa kuna kitu cha pili, okay, tunasema lazima wa establish prima facie case, yani kuwe kuna arguable case. Kunapotokea ubishani katika mazingira ya kawaida mahakama inaweza kaona kwa sababu kuna ubishani, ngoja ni ruhusu stage hii ili tuende kwenye stage ya pili ambako huko kimsingi tutaenda kuongea zaidi na kujua nini tunaweza tukakifanya. Na kulikuwa kuna point ya tatu ilikuwa ya sufficient interest, na mmeona pale mheshimiwa jaji jinsi alivyoeleza, amesema yeye anaona kwamba hii ikazungumzwe zaidi kwenye second stage, yani kwenye stage ya pili. Na huko ndiko tutakakozungumza, na sisi tuna imani kwa sababu tunakuja mahakamani na tunajua hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya mahakamani. Tunaona kabisa kwenye sufficient interest kuna matatizo, na hata hapo kwenye arguable case kuna matatizo, lakini kwa sababu tukifika kwenye hiyo stage ndiko ambako tutajadiliana, basi tutajadiliana itakapofika kwenye hiyo stage. Lakini sehemu ya mwisho ambayo sasa hiyo lazima isisitizwe, mchakato mzima wa huu uchaguzi haujasimamishwa. Hii lazima isisitizwe kwamba mchakato mzima wa uchaguzi haujasimamishwa, na wenzetu waliona hicho ndo sehemu ya msingi ambako wangeweza kusimamisha huu mchakato wa uchaguzi. Lakini ukiangalia katika mazingira ya kawaida, maombi haya ya kusimamisha huu mchakato wa uchaguzi, jinsi walivyokuwa wanayaomba maombi haya ya kusimamisha mchakato wa uchaguzi yalikuwa hayako kwenye maombi yao ya msingi. Yaani ni maombi ambayo waliyaleta katika usikilizwaji wa haya maombi ambayo yalikuwepo katika hii stage. Kwa hivyo sasa tukiangalia hiyo sehemu, kwa sababu mchakato haujasimamishwa, serikali kwa kitu ambacho inafanya iendelee kufanya, wananchi waendelee kuhamasishwa kwenye hizo hatua ambazo zimefikia huko, ili ikifika hiyo tarehe 27 kuhusiana na hayo masuala ya uchaguzi, kama mambo yataenda kama yalivyopangwa, watu wafanye uchaguzi, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani ni mwaka wa uchaguzi wa serikali kuu. Kwa hivyo sisi tunaona kila kitu kiko sawa, na kwa kuwa wenzetu wameelekezwa Walete maombi yao mapema, na kwa sababu wanafahamu sheria wataleta hayo maombi yao haya ya second stage, na sisi tutayafanyia kazi kwa vile atakavyokuwa yamekuja. Lakini kitu cha kusisitiza, vile vitu ambavyo vimetolewa katika stage hii kama zile aya 10, 15, 17 na 19 hazitakuwepo, manake zina weaken maombi yao. Kwa hivyo hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa vifahamike hapa, na hakutakuwa na kitu kipya. Hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukifahamu kwenye haya masuala ya judicial review. Unapokuja kwenye maombi ya mapitio sasa, huji na kitu kipya, yani unakuja na kitu kile kile ambacho ulikileta katika sehemu yako ya kwanza, hiyo sehemu ya kuomba kibali. Kwa hivi mlichokiona, zile sehemu ambazo zilikuwa labda zina hazizungumzwi vizuri au wenzetu wanatupinga kwa namna moja au nyingine, hivyo ndo mvitegemee sana katika hiyo stage ya pili ambayo kama wao watakuja wataifanya, kwa sababu nao hawalazimishwi hivyo, na wasipofika maana masuala mazima ya uchaguzi yataendelea. Lakini wakiona kuna haja ya kuja tena mahakamani, basi watafika mahakamani na sisi tutapata huo wasaa wa kuwajibu katika maana ya huo muda ambao wao watakuwa wamekuja mahakamani. Kama nilivyosema awali, mchakato unaendelea. Waziri kama alivyotoa matangazo, maana yale matangazo bado yapo. Alafu na kwa sababu matangazo yalitolewa ya kuonyesha kwamba mchakato wa uchaguzi uendelee, ile sheria ambayo waziri ameifuata manake ipo kisheria na haijaondoka mpaka pale bunge litakapo tengeneza sheria nyingine, kama litatengeneza sheria kwa mujibu wa ile sheria ambayo wenzetu walikuwa wanaona kabisa imeanzisha INEC, imeanzisha tume huru ya uchaguzi, na ikawa inafikiri kwamba kwa sababu hiyo sheria imeanzishwa, basi kwa kuanzishwa kwa ile sheria vitu vingine vyote vinasimama. Utaratibu wetu sisi wa Tanzania huko hivyo, vitu vilivyo kwa mujibu wa sheria vitaendelea kwenda kwa mujibu wa sheria mpaka pale bunge litakaposema vinginevyo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.